The book would be A comedy.
A comedy.
I remember one in Kazan. We went to Kazan in the Champions League, and in that match I had all my strikers injured. No Milito, no Eto'o. I was really in trouble, and Mario was the only one. Mario gets a yellow card in minute 42, 43. So when I go to the dressing room at halftime, I spent, I would say, 14 minutes of the 15.
Of the 15.
I was spending 14 minutes speaking only for Mario. Mario, I cannot change you. I cannot make a change. I don't have a striker on the bench. Don't touch anybody. Play only with the ball. When we lose the ball, no reaction. If somebody provocates you, no reaction. If the referee makes a mistake, no reaction. Mario, please. Minute 46.
No way.
Red card.
No way.
Niaje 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 watu wangu. Another beautiful, beautiful morning maze. Na tuna thank God for life maze. It's an awesome, awesome gift kuwa able kuamka maze. Hii ni present umepewa maze. So enjoy it, live it, make the most of it and be positive through it. Ama vipi? Kuna msee aliniambia siku hizi mazee, na motivate sana. Nafaa kuwa pastor. Ngumu sana. Hiyo si calling yangu. Calling yangu tu ni kuongelesha wasee na kuambia ni aje, be positive. Hii maisha ni ngumu, vitu ni hard, struggles ni mob. Lakini tukuwe tu positive through them, sababu what else can you do? If you're not positive through them, it becomes even more difficult. Unaget? Yeah. Ha ha. Topic ya leo mazee. Ngoja kabla tuendelee.
It's just a public service announcement.
Umesubscribe kwa page yetu ya YouTube? Tafadhali bonyeza kidude hicho cha subscribe ili uwe nasi katika safari hii ya kusambaza ujumbe wa positivity kwa wote, ili tufanye society yetu iwe bora zaidi, iwe na motisha, iwe njema kwa wote ambao wanaishi hapa, sababu tunasema ukiwa positive, hata mambo yawe magumu aje, itakupa motisha wa kuendelea. Ama vipi? Tupatie pia mastori zenu hapo kwa social media pages zetu. Give us people who have positive stories na tutazishare out there, si ndio? We really want to go into sharing people's stories, people who can give us their stories live, because I think it will be better to really believe in these stories. And quite a number of people are talking to us, sharing their stories, and they are coming soon to you. Na kabla nisahau, pia merchandise, unaona tumepost hapa merchandise zetu, mnaziona? Hizi ndo merchandise zetu. Tafadhali get moja, and every merchandise you get, we take some of the collections and share them with other people by visiting homes, buying food, supporting guys who need some support in this world. Na tunasema asante for everyone who's already purchased a merchandise from us. Ama vipi? Yeah. Story ya leo, simple to the point. Simple and to the point.
Msee anaitwa Jose Mourinho. Ni sasa watu jina yake hivyo. Mnajua story ya leo ni juu ya nini? Kujiamini. Kujiamini. Acha niambie story ya Jose Mourinho. Jose Mourinho ni msee tu alianzanga tu hivi, alikuwa anapenda ball, alijaribu kucheza ball haikuingiana. Akaenda akaanza kujifunza coaching. Coaching. Akaanza coaching nini nini, akajipata ako pale Barcelona. Akasema mimi hii kitu nitatoboa. Hii kitu nitafanya nini? Nitatoboa. Msee ndo huyo. Ametoka pale assistant coach nini nini, aka get better, akaenda Porto. Kwenda Porto huyu msee alikuwa tu bado hajulikani, hana bado ana learn. Unajua hiyo learning stage haupigi kelele, bado ana learn. Lakini pale Porto kulani yake ilikuwa nini? Alienda akashinda mpaka Champions League maze. Na kwa hiyo jani wakachapa United nini nini, akaenda akashinda Champions League akajulikana. Kusema huyu msee ni nani? Porto ni timu gani? Lakini akaenda akashinda Champions League. Shinda. Wakasema huyu msee maybe tumlete Premier League tuone. Chelsea wakamkimbia wakamwahi. Acha niwaambie story interesting juu ya hiyo time. Hiyo time pia timu zingine mob zilikuwa interested na yeye. Lakini hiyo offer ya Chelsea, it was too good to be true for him. Na akaichukua. Na akakaa pale Chelsea. Na akajua sasa ndo time nitatake advantage ya hii position, kujitangaza ndo watu wanijue. Ako pale Chelsea. Pap! Press conference yake ya kwanza akaambiwa, "Hey, Jose Mourinho. Hey, karibu." Akasema, "Yes, I'm Jose Mourinho. I am the special one." Akajitag, akajipatia lebo. Lebo yake ilikuwa nini? I am the special one. Kasema kuna the chosen one, the nini, the nini. I am the special one. The special one. Meaning, yeye ni ule mse atakuja change game. Yeye ni ule mse atakuja afanye vitu zikuwe different. Jose Mourinho akapata hiyo job. Na nini? Chelsea season yake ya kwanza Premier League. Lakini hapo alikuwa ameleta pia mastar kina Drogba, kina nani. Alikuwa ameleta mastar kwa ile team, kina Ballack. I think Chelsea ilikuwa tuna majina tu maze. I think Cavani. Ilikuwa na majina. So akabaya si na akaform team na akaenda piu, akashinda Premier League. Season ya kwanza pap, season ya pili pap. Kina Ferguson waka recognize wakasema nye kuna msee mkali hapa. Lakini pia yeye kukamna hiyo the special one tag, hiyo tag pia ikakamna ka attitude, ka arrogance, kiburi. Lakini unajua amejilabel, lazima akuwe na hiyo arrogance na hiyo kiburi. Kwani atakuwa chini ya maji tena? Akajilabel, I am the special one. Pap! Jose Mourinho. Hayo kiburi ikamletea shida. Wakamwambia toke hapo bana. Wakamwambia wewe kiburi yako hatuwezani nayo. Toka hapa. Akatoka. Buda huyo akaenda wapi? Inter Milan. Kwenda Inter Milan, acha nikwambie, Inter hata hakuwa anashinda kitu. Hakuwa anashinda Scudetto, hakuwa anashinda kitu yoyote. Akaenda huko. Inter ndo hao Scudetto. Inter ndo hao wamekuwa wanoma. Inter ndo hao wameanza kucheza ball. Kina Eto'o nani wameanza kufanya mavitu pale nini. Inter ni nani? Inter hao wakaenda pap, wakashinda Champions League. Hiyo time guess nani alikuwa kwa hiyo team? McDonald Mariga, the only Kenyan mwenye ameshinda Champions League. Na kwa hiyo finali ali make sure amemuingiza a few minutes kwa hiyo game ndio ionekane Mkenya amecheza finals ya Champions League. Jose Mourinho mzee. Sasa hiyo kila mtu kwa dunia inajua Mourinho the special one. Yeye alisema he is the special one. Yaani ameenda amefanya Inter wameshinda Champions League. Now they are a big team. Akachoka, akapata chance ya kwenda Real Madrid. Real Madrid huko unajua ni moto na Barcelona. Anajaribu, anajaribu, anamaliza maliza second, anamaliza maliza second. Lakini akasema yeye ni nani? Nani? Maplayers wakakam. Maplayers wa noma wakakam pale. Sasa akakuwa na team yake. Unajua at the end of the day coach akikuwa na team yake atajua kitu atafanya. So he had this machine. Hiyo machine anajaribu wapi wapi wapi, lakini target yake ilikuwa ku dislodge Barcelona. Barcelona kushinda La Liga title. Aling'ang'ana, I think on his third year akashinda hiyo trophy. Akashinda La Liga title. That was the biggest thing he wanted. Tena utu tu trophy twingine. Hiyo ndo alikuwa anataka na akaiwahi.
Eh? Senye bado wako huko, hizo maarrogance zake, kukosana na watu, kuongea mbaya juu ya board, akafukuzwa tena. Jose Mourinho akafukuzwa tena, akarudi Chelsea pale, akajaribu jaribu, akajaribu jaribu, I think wakashinda tena title. Bado ni the special one, the arrogant one, anatukana press nini nini. Akapata tena chance ya kushika the one dream job he always wanted, Manchester United. Na imagine kila country ameenda ameshinda title, kila place ameenda ame break, ame make history. Amekuja United, United amekuja kiburi bado, kiburi. Lakini sasa huko anacheza second fiddle to Pep mwenye alikuwa assistant na yeye wapi huko hivyo Barcelona, anacheza second fiddle to Pep, lakini akasema hapana, wacha ajaribu. Akaenda aka break record United. Record gani? Alimake United washinde Europa League, trophy yako wameishinda in their history. Wakaenda wakashinda na wakarudi Champions League. Broken another record. Hiyo ndo time ile time alikuwa anasema 3 3, alikuwa anaambia journalist 3 3 versus 1. Na unajua ni kiburi. Acha nikwambie, ukikuwa na kiburi na facts, hakuna kitu mtu anaweza kuambia. Alikuwa anambia 3. Sasa alikuwa anasema yeye ameshinda titles ngapi za Premier League? Tatu. Na hawa managers wote wengine 19 combined wameshinda ngapi? Moja. Sasa akasema 3 3 versus 1. Respect. Respect. So alikuwa anasema watu wamrespect juu yeye ni yule msee. Na hiyo si kiburi, ni kuwa the special one. Ashajitag. Ashajitag na anaweza ongea venye anataka. Akatoka hapo maze. Akakosana na journalist, performance haikuwa pewa. Na si ati performance. The backstory ni vitu mob sana. Akaishia. For me, Jose Mourinho was the perfect coach for Manchester United. Lakini walimfuta tu juu ya arrogance na press. Hakuna kitu ingine. Haya, akaishia. Jose Mourinho kutoka United alienda wapi? Alitoka England. Sidhani alitoka England. I think akatake break. Akatake break kidogo kidogo akarudi Tottenham. Tottenham is the only club Jose Mourinho hakushinda kitu. Lakini sababu tena walikuwa tu wamemwekea pressure za ujinga nini. Lakini yeye pia alikuwa tu na arrogance yake ile normal, na wakamchuja. The only club yenye Jose Mourinho hakushinda trophy. Akatoka hapo akaenda Roma. Roma huko hivyo Italy imechapwa hata haijulikani. Akaenda akaanza kurevive team. Akaanza kurevive team. Team ikaanza kurudi. Team ikaanza kurudi. Acha nikushow, Jose Mourinho alienda akashinda Conference Cup, Euro Conference Cup. Alienda akashinda Euro Conference Cup, a new trophy. The first team to win it maze. Na hiyo siku alilia, alilia, alilia sana. Sababu Jose Mourinho became the only manager in world football kushinda trophy zote zenye Euro imetengeneza zote. I mean, si Euro, UEFA. Jose became the only manager kushinda trophy zote zenye UEFA imetengeneza. Imagine, ameshinda Champions League, ameshinda Europa, ameshinda Conference. Ameshinda trophy zote, ameshinda Premier League, ameshinda La Liga, ameshinda Scudetto, Ameshinda trophy ya Porto. Umse ameshinda trophy kila mahali. The only manager mwenye amemanage kuachieve feat ya kushinda trophy zote za UEFA ni yeye. Na hizi trophy zote za ma league zote amewahi cheza, ameshinda zote. What does that tell you, maze? This guy is the special one. Lakini hiyo tag si mtu mwingine alimpea. Hiyo tag Jose Mourinho ndo alijipea hiyo tag. Alisema, "I am the special one. I am the special one." Na juzi pia vile alikuwa Roma, venye alishinda hiyo trophy, hiyo UEFA Conference, alisemaje? Ha, now that I have won all the trophies, man, then I am the only one. I am the only one. Lakini unaona kitu tag ilimfanyia, ilimpatia hiyo recognition. Na hiyo recognition once I get, alirun nayo. And throughout these years, msee akisema the special one, wanakuanga wakiongea juu ya Jose Mourinho. Na mimi nasimama hapa giving my salute to Jose Mourinho, because this guy is the special one. Na mimi nampatia yake juu umse amejiprove. Si ati alijipatia hiyo tag na hakukuwa the special one. Alijipatia hiyo tag na hizo ma Trophy zote ameshinda, inaonyesha how special he is as a manager. Ama vipi mazee? Hiyo ndo ya leo mazee, hiyo ndo ya leo ya Jose Mourinho, the special one. So mi nataka kuambia nini? Pia wewe jipatie tag yako. Wewe unataka kujiita nani? Wewe ni nani? You are Peter the what? Eh? You are Mary the what? You are nani the what? Mi ni Jafo the positive one. Ama vipi? Hiyo ndo ya leo maze. Tukuwe positive, tujipatie tag na to live through hiyo tag yenye tunajipatia, because hiyo tag itakufungulia milango zote zenye unataka, itatoa barrier zote zenye unataka, sababu utakuwa umejipatia hiyo confidence ya kumove forward kama Jose Mourinho. Ama vipi? Hiyo ndio ya leo. God our bless, mkuwe na siku poa mazee, na simu tuambie tag zenyu hapo hivyo kwa comment section, tuta appreciate sana, na hivyo ndo tutakuwa tunawarefer to going forward. Eh? God our bless, mkuwe na siku poa, keep it positive through it all, keep it positive. Eh? Subscribe hapa hivi kwa channel yetu tafadhali, bila kuhata piga story na sisi kwa hizo channel zetu za social media zenye zina run, na sisi tutafurahia tu ku keep in touch na nyinyi na tujaribu ku keep it positive always. Eh? Ama vipi? Positivity always, and I'm out. Peace.